Kwa mara nyingine, msikilizaji, tunakwenda moja kwa moja kwenye mjadala wetu, na kwenye simu tayari washiriki wetu tunao, nipate kuwasikia sauti kabla sijakwenda kuzungumzia tutakachokijadili. Seneta wa Kilifi Stewart Madzayo, naambiwa tayari uko kwenye laini yetu ya simu, karibu sana.
Asante.
Na mchungaji Stephen Macharia nawe pia naambiwa anaunganishwa hivi sasa, karibu sana na wewe kama umeshaingia. Na msikilizaji, labda nikukumbushe kile ambacho tunakwenda kukijadili hivi sasa. Ni miaka 2 iliyopita Kenya iligonga vichwa vya habari na kimataifa baada ya kugundulika miili zaidi ya watu 400 waliokuwa wafuasi wa kundi moja la kiimani katika eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi. Hivi karibuni taharuki ilibuka tena huko huko Kilifi kwenye eneo linaloitwa kwa Binzaro baada ya kufukuliwa zaidi ya miili 34 na sehemu kadhaa za miili, sehemu za mabaki 100 ya miili inayosadikika kuwa ya wafuasi wa imani za kiroho, huku polisi ikieleza kwamba kuna uwezekano kundi la kiroho la Shakahola lilijikusanya tena na kuendeleza imani zao. Swali hapa ni kipi kinachowavutia watu kujiunga na imani za namna hii, na serikali iko wapi wakati zinachipuka nyumba za ibada na za imani hizi potofu? Na ndio maana tunaye seneta wa Kilifi Stewart Madzayo. Na swali la kwanza kabisa seneta, ni swali ambalo wengi wanajiuliza kwamba kwa nini viongozi wa serikali mnakuwa gizani wakati wote mpaka tayari maafa yameshatokea ndo mnakuwa na taarifa ya kilichoendelea?
Asante sana kwa swala hilo, Masika. Kitu ambacho nataka kusema ni kwamba je, mimi unaniunganisha kwamba niko ndani ya serikali na najua mambo yanayoendelea, ama niko katika idara ya uchunguzi, ama unaniuliza maoni yangu?
Mimi nakuuliza swala hilo kwa sababu ni sehemu ya serikali, wewe ni seneta katika eneo la Kilifi, na bila shaka kama ni taarifa zinakuwepo kuhusiana na mauaji au maafa yametokea kuhusiana na imani za itikadi au imani za kiroho, bila shaka taarifa utakuwa nazo, lakini swali ni kwa nini mnakuwa gizani mara nyingi?
Ndiyo, ndiyo. Asante sana. Kitu ambacho naweza kujibu ni kwamba mimi ni mwakilishi wa watu wa Kilifi County ndani ya bunge la Senate, na vile vile kama kiongozi ndani ya bunge la Senate kama minority leader ama kiongozi wa walio wachache. Jambo ambalo ningependa kusema kwanza ni kwamba ni jambo la aibu kubwa sana iliyokumba kaunti yetu ya Kilifi, kwa sababu kaunti yetu ya Kilifi ni mojawapo katika zile kaunti 47 za ugatuzi katika Kenya, na kama tunavyojua sheria za Kenya na katiba inavyoeleza, tunasema the laws of Kenya and the constitution, ni kwamba mimi kama wakili na jaji mstaafu naweza kusema ya kwamba maisha ya kila mwanadamu ndani ya Kenya yako katika jukumu la serikali. Kwa hiyo kitu muhimu na cha kueleweka ni kwamba ni jambo la kusikitisha kwamba kufikia wakati huu Wakenya waliweza kupoteza maisha yao, na ilhali wale waliotenda kitendo kama hicho ama wanaoendelea kutenda vitendo kama hivyo bado wanaendelea kuwa huru. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kutisha ya maisha, ni jambo ambalo halitakikani katika karne kama hii ya 25.
Na jukumu la kudhibiti uendeshaji wa nyumba hizi za ibada, seneta, liko kwa nani hasa?
Unajua hawa watu ambao wako katika haya majumba ya ibada, wakati mwingi sana serikali imekuwa ikiwaachia nyororo, yaani ama ikiwaachia kanda mrefu zaidi, mpaka watu ambao hawakusoma wanajiita madokta, wengine wanajiita mareverend. Kwa hiyo wamekuwa free kwa muda mrefu, lakini hivi sasa tumeona serikali imeingia katikati na inajaribu kutengeza sheria ambazo zitaweza kulinda na zinaweza kulinda na kuangalia kuona hali ya ya kwamba makanisa hayawezi kuwa makanisa ambayo yatakuwa na nia mbaya ama nia ambayo ni ya kuleta sheria ambazo zitakandamiza wale waombolezaji. Jambo la kusikitisha ni kwamba makanisa ni mahali pa kuabudu. Sasa tukigeuza makanisa tukiyafanya mahali pa uuaji ama mahali cha wale waumini wakiweza kupoteza maisha yao kwa sababu wanakatazwa pengine kula ama kunywa maji ama wakitiwa katika dini ya imani mbaya. Hiyo ni swala ambalo mara nyingi sana mimi nimekuwa nikilipinga sana, nikisema ya kwamba
Sawa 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 seneta, bila shaka ni kitu cha kusikitisha kabisa. Na hapa tunaye kwa bahati nzuri mchungaji huko Kilifi, Mchungaji Macharia, una kanisa wewe?
Gospel Churches of Kenya.
Mchungaji, waumini mara nyingi wanapokwenda kutaka imani, bila shaka wanajisogeza karibu na Mwenyezi Mungu, hasa wanakuwa wanavutiwa na kitu gani unafikiri kwenye kuingia makanisa haya ya imani ambazo hazifahamiki vizuri?
Mwanzo ni kutarajia utajiri, na pia kuna dini za ushushi ambazo kwa Kiingereza ni cults, na misingi yake ni ile anayeongoza anakuwa mkuu, chochote asemacho hakipingwi, na yeye ndiye mwenye kusema. He is the final person or she is the final person, and whatever that person says is correct. Na unakuta kwa sababu kila mtu hutaka Mungu, na kwa sababu kila mtu hutaka Mungu, kwa hivyo akielekezwa na mtu ambaye atamwelekeza vibaya, bila shaka ataingia katika ile imani potofu.
Mm-hmm. Kwanza kabisa kama nimekupata vizuri, umesema kwanza wanatarajia kupata mali. Sasa kwani wanapoingia kwenye makanisa haya wanaahidiwa kupata utajiri?
Bila shaka wanaahidiwa mambo makuu, na wakiahidiwa yale mambo makuu, kwa sababu kuna ule umaskini ambao unawasonga watu, pia kuna ile hamu ya kutaka kumjua Mungu na kumkaribia Mungu kwa sababu ya ufalme. Kwa hivyo nikiwa kiongozi ambaye sitawaelekeza kwa Mungu, lakini nitawavutia kwangu, maana tayari wanaweka watu hofu wasitoke, na ukiingia ni kana kwamba umeingia hautoki, ni kama umewekwa pingu.
Sawa sawa. Kwa hiyo hofu inawafanya waendelee kubakia kwa sababu hiyo ndo njia ya kuwadhibiti wafuasi, kama nimekuelewa vizuri. Na hapa basi nije kwa Seneta Madzayo, kwa sababu katika hili tukio la karibuni kabisa la kupatikana miili 34 la Chakama au kwa Binzaro, ripoti zilionyesha kwamba washukiwa walilipa kodi ya nyumba kadhaa katika eneo la Malindi kabla ya kuhamia kwenda huko Binzaro ambako ndo kulikutikana hayo makaburi ya watu waliozikwa na mabaki yaliyokuwemo. Seneta, hufikiri kwamba kutokuwepo pengine ushirikiano kati ya serikali na wananchi ni tatizo ambalo linapelekea kutokea visa kama hivi na nyinyi bila kufahamu?
Mimi kwanza ningependa kusema ya kwamba visa kama hivi vikitokea ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu tuko na vitengo tofauti tofauti ambavyo vinahusika na usalama wa binadamu. Kitu cha kwanza tuko na DCI, yule anaitwa director yeye wa mambo ya criminal investigation. Halafu kuna director of intelligence, director general wa, tuko na NSI, I don't know how I can say it.
Mm-hmm.
Lakini kwa kwetu tuko na wale wenye kuchunguza mambo ya ujasusi. Vile vile tuko na Tuko na mkuu wa sheria ambaye anapelekewa ripoti zote na anaweza kusema kwamba serikali ichukue hatua.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi nataka kupinga ya kwamba mimi kama kiongozi nataka kupinga ya kwamba ati kwamba serikali haijui ni kitu gani kinatendeka, kwa sababu inatakikana kitu chochote ambacho kinatendeka katika nchi yetu ya Kenya, serikali inaelewa na inachukua hatua mara moja kabla ya mambo kuharibika.
Sawa sawa.
Kitu cha pili.
Sawa sawa, kuna muda wetu hauturuhusu, muda wetu umekwisha, lakini yapo maswali kutoka kwa wasikilizaji wetu na maoni yao kuhusiana na mjadala huu. Angela, kuna kitu gani wasikilizaji wanasemaje?
Kuna huyu anaitwa Marco, yeye anauliza ni kwa nini watu na akili zao timamu wanaona madhara ya kama visa vya aina hii, lakini bado wanawafuata viongozi wa dini wenye imani potofu. Lakini Wilson Nyagasuka wa Kuria, Kenya, ameandika ulaghai wa kidini umekuwa donda sugu Afrika.
Mhm.
Haya yote yanasababishwa na tamaa.
Sasa Mchungaji Macharia, umesikiliza maoni hapo ya wasikilizaji wetu na wafuatiliaji wetu. Sijui nyinyi kama viongozi wa kidini mna wajibu gani katika kuwaokoa waumini wasiingie katika imani kama hizi?
Mambo ya imani ni suala nzito, kwa sababu kile mtu ameamini ndio ukitoe, lazima Roho wa Mungu aingilie kati. Maana pasipokuwa na Roho wa Mungu, hata ukijaribu namna gani na ameamini vile ndivyo sawa, hautaweza kumtoa pale. Sasa ni imani ambazo zinasaidiwa na Roho wa Mungu, hao ndio wataweza kufaulu. Lakini wale ambao wamewekwa katika misingi ya hofu, wanaamini kwa yule ambaye wameingia kati yake na wamemwamini huyo ndiye, na wana ujanja wa kuweka hofu wale waamini wao kiasi kwamba hawawezi wakajitoa katika ule mnyororo, maana wanaamini yule ndiyo mkweli. Na hata kuna wengine wanaambia wengine wapande juu ya mti ndio watapona, maana wanaita mti wa uzima.
Sawa.
Sasa unaona kuna mambo kadha.
Mambo ni mengi.
So
Maana yake kama tumekuelewa ni kwamba waumini binafsi wanao wajibu wenyewe wa kupata msaada na wenyewe kumwelewa hasa Mungu ni nani ili wasiingie katika matukio kama haya. Asante sana Mchungaji Macharia, na vile vile asante sana Seneta wa Kilifi Stewart Madzayo kwa kushiriki kwenye mjadala huu ambao umefikia mwisho. Muda hauturuhusu, na endelea kuwa nasi msikilizaji popote hapo ulipo.